Gari.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tunaendelea na somo, bado tunaleta habari za Yesu Kristo Mnazareti. Bado tuna wakati wa kukumbushana, wala usione ajabu kuniona mahali hapa nimesimama madhabahuni, ni kwa sababu ya mvua. Mungu alileta mvua, akaleta anajua. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa mvua. Mvua inatawala. Sasa kama inatawala na neno la Mungu bado linatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuombe mahali uliye, YouTube uliye, Facebook uliye, popote tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasema asante. Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, unafanya njia pasipo njia. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunaomba uwezo wako na nguvu zako, tusaidie kwa Roho Mtakatifu, kashuku tuongoze, shuka kwangu Bwana, kwa maana mimi ni chombo, mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Baba, wewe endelee kunitumia jinsi utakavyo, sio jinsi nitakavyo mimi. Mimi ni mwanadamu tu. Endelea kuwatumia na watoto wako walio YouTube, walio Facebook. Baba, endelea kusema nao katika jina la Yesu Kristo. Anayewalani alaniwe, anayewabariki abarikiwe. Baraka za Bwana ziambatane nao katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo andika wewe hapo unainiangalia. Hajalishi uko kwenye gari, lakini neno la Mungu mahali popote lipo, uwe barabarani, uwe kwenye maji, uwe kuzimu, tamka jina la Yesu. Kuzimu yote inaporokota yote chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo kinaitwa magereza. Magereza katika ulimwengu huu wa mwili kuna magereza. Katika ulimwengu huu wa mwili yako magereza. Na katika ulimwengu wa roho yako magereza. Magereza zinatofautiana, lakini vifungo ni vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu tatoa mfano kwamba katika magereza hii ya mwili huu, ya damu na mwili huu, sasa mtu anaweza akawa amefanya kosa au hajafanya, ila amesingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikampelekea kwamba ameingia magerezani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine magereza anaweza kuwa ameua, amefanya kile, amefanya hiki, lakini akajikuta kwamba ameingia gerezani. Kuna vifungo gerezani kule, sio kwamba kila mmoja atafungwa. Kuna kifungo cha miezi, cha mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, mpaka maisha. Sasa hiyo yote ni magereza. Na katika ulimwengu wa roho kuna magereza. Tusome Isaya. Isaya. Maandiko yanasema katika Isaya sura ya 42 mstari wake wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Katika ulimwengu wa roho mwanadamu amewekewa baraka na Mungu. Kila mwanadamu Mungu ameweka baraka kwako. Awe mtoto anazaliwa dakika hii kuna baraka. Lakini yuko mwovu shetani huzikamata baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Magereza, tumefichwa katika magereza. Magereza ziko katika ulimwengu wa roho, magereza ya pombe, ya uchawi, ya uasherati, ya masengenyo, ya chuki, ya kiburi, ya dharau, ya magonjwa, ya hasira, ya wivu, ya ugomvi, ya mafarakano. Sasa nani awezaye kusema rudisha? Maana hapa Biblia inasema wala hapana mtu asemaye rudisha. Ni nani ambaye anaweza kutuvusha, kuturudisha, kurudisha nafsi, kurudisha kile kitu kilichopotea kama sio Yesu Kristo Mnazareti? Lile jina ukilitamka linafanya. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii unakuta shida ya wanadamu. Nitachukulia mfano. Pale barabarani kuna mahali pa kuvukia kabisa, wameweka alama nyeupe kwamba huku magari yasimame ili apate kupita watu. Lakini ngoja nikuambie, Watu pale utakuta yani sheria inaruhusu kabisa wewe pita, hata akawa kama anakuja kwa kasi hawezi kukugonga. Lakini unashangaa mtu anapita anaangalia, he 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 huyo, yani mpaka anaenda kupita kwenye mtaro kule. Wakati ni halali, ni nafasi yake, ni sheria inaruhusu kwamba pita. Na sisi katika ulimwengu wa roho Mungu ameweka nini? Baraka. Anakwambia pita. Jiamini kwamba biashara hii nilionayo ninavuka katika jina la Yesu. Watoto nilionao wanasoma katika jina la Yesu. Lakini unakuta mtu anakuja kwa mashaka. Hey, huu wokovu gani jamani? Hey, mbona jana mmeshinda njaa? Kweli nitafika. Oh, unashangaa huyu ibilisi aliyokuwa amesubiri apite, maana alikuwa anasubiri mamlaka. Alipoona na hofu akamvaa, karudi nyuma tena. Baraka imekamatwa na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ngoja nikwambie, 2022 ni mwaka wako wa kuvuka katika jina la Yesu. Toka mahali ulipolala, toka kwenye magonjwa, toka kwenye shida, toka kwenye masengenyo, toka kwenye dharau, toka kumchukia Mungu, bali umpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kubarikiwa kama unamchukia Mungu. Haleluya. Lakini unakuta mtu amenenepa, amekaa ofisini, kitambi hicho kiko hapa, madevu hayo kama Usama, lakini akili hamna. Yuko tu mimi nimesoma, sasa nimesoma, mtoto wangu wote umesoma. Sasa kusoma, unafikiri ukienda wapi huko? Unaenda mbinguni na kitambi? Mungu akiangalia karatasi ya nani ya majibu inaonesha ni mwizi wa zaka, hampendi Mungu, anamdharau. Tena akisikia watu wanahubiria anazima hata TV, anazima hata simu yake, anatoka, ila anaingia kwenye miziki. Mungu ameweka baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu ni mwaka wa kuvuka, baba mama. 2023 tunavuka kwa jina la Yesu. Hatuvuki kwa mafuta na maji, wala keki za upako, wala pilau za upako. Hatuvuki kwa nguvu za wachawi wala waganga wa kienyeji, bali tuwavuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo tunapita. Pita. Hata kama unaona magonjwa, unasimama unasema, mimi nimeandikiwa kuishi. Zaburi 118 mstari wa 17, unasema sitakufa bali nitaishi. Pita hapo hapo. Katikati ya magonjwa, simama useme mimi ni mzima. Katikati ya ziki, simama mimi lazima nitakuwa na maisha mazuri. Katikati ya kudharauliwa, sema mimi nitajenga kwa jina la Yesu. Katikati ya kupiga hatua, sema Mungu, watoto wangu wanasoma kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu na kazi wanapata. Imani, yani mamlaka, Mungu kaweka baraka, pita. Kila ukiingia kwenye maombi unasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, magereza hizi sitaki, magereza ya chuki, magereza ya magonjwa, magereza ya mafarakano kwenye ndoa, ninapita kwa jina la Yesu, ninapita kwa jina la Yesu. Piga, unapiga. Leo watu hawajui hata kuomba. Shida wakisikia haya maombi ya kukanyaga wanaanza kushangaa, haya maombi gani bwana? Mpaka viungo vyote vinauma, utakalia hivyo hivyo. Maandiko yanasema katika Yakobo, mpigeni shetani naye hatawakimbia. Unaona sasa? Mkaribieni Mungu na hatawakaribia nyinyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, safisheni mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa nini anasema tumpige? Pia katika Waefeso naye inasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali imejifunga kweli viunoni, na kuvaa diri ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo itaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya uokovu na upanga wa Roho, ambalo ni neno la Mungu. Naona sasa, yani kamata upanga na ukamata. Wakisema mashujaa mpo, mpo, mashujaa tupo, tupo. Weka silaha na weka, weka silaha na weka. Mimi na wewe mashujaa, mimi na wewe mashujaa, tunaenda. Tunaenda.
Angalau kwanza tunaenda. Tukisema shambulia unashambulia. Yaani mchawi siwezi, usimuombe afe. Bwana mwache tu mwenyewe. Atakuja taratibu taratibu atatu. Ndugu zangu, tubadilike. Magereza hii huwezi kutoka, maana hii magereza inasababishwa na nani? Sina wachawi. Wachawi wenyewe ndo wakala wakubwa wa shetani, tena maajenti wakubwa wachawi. Waganga ni wachawi. Mapepo hayo yoyote ni giza tu. Siku moja nitakuja nikuletee maombi ya kufunga. Maombi yanaitwa imani na matendo. Ndugu yangu, imani na matendo tunambeba juu juu. Yaani unawakilisha kwamba unaye. Beba juu juu, unamweka juu juu, unambwaga. Ukishambwaga unamkalisha, unamwambia nimekufunga hapa hapa, tulia. Unamshindilia kweli kweli. Kuna maombi huwa nayafanya, yaani ndugu zangu, ukinikuta hayo yani usiliongeleshe. Maana nikirudi huko kutoka huko niliko naweza nikakupitia ukaanguka. Sio na mtu unaomba wewe mimi mwanangu wakati anakuja kanisani alikuwa na tabia kila ukianza kuomba anakuja mama mama. Nikajua huyu ni mwovu shetani huyu. Anataka kunitoa kwenye uwepo anipoteze. Siku moja akajileta, mama mama mama. Nini? Yaani ile siku nikasirika kwa maana nilikuwa mbali sana. Mama, nataka niende chooni, maji hayapo. Nikamwambia muda wote ule tunajiandaa kwenda kanisani unakunywa chai, hukwenda chooni? Nikamwambia sasa hapa hapa tubu kwamba umenitoa kwenye maombi, anza maombi. Aliomba, hiyo roho nikawa nimeikatisha. Kila tulikuwa tukiingia kwenye maombi anakuja mama, mama, mama. Mama inakuwa mama, mama inakuwa mama. Kumbe ni roho ile inatumwa ili kunitoa kwenye uwepo wa Mungu. Sasa nasema katika Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11, shetani asije akapata kutushinda kwa maana tukose kuzijua fikira zake. Toka kwenye magereza hii. Tumeibiwa. Zimeibiwa baraka zetu, imeibiwa ndoa yako, wewe Mungu ameibiwa watoto wako, imeibiwa chochote. Mungu alipanga wewe uwe msomaji, lakini leo ni mpiga debe. Mungu alipanga wewe watoto wako wasome, leo wanajidunga masindano hayo ya kulevya, leo wanatumia madawa ya kulevya. Ndugu zangu, ngoja nikwambie, ni hii shida tu, umefungwa katika magereza. Hakuna mwanadamu anayekuambia toka, kwamba acha dhambi, tubu dhambi kumaanisha kuacha, mkaribie Mungu. Pia soma Biblia kama umechanganyikiwa, omba, fuatilia mahubiri. Lakini leo mtu amefunga hata Biblia haisomi, yeye ni starehe, alafu anatoka hapo anasema nilikuwa nimefunga wewe. Wewe hatari wewe. Wewe mimi nilifunga wewe. Ulifunga sasa ukapata nini? Anasema yani wewe acha, jana nilifunga, ulisoma Biblia? Hapana. Mambo hayo sinajua tu, jana nilisomako kanisani kule tulifundishwa mstari mmoja ule. Mchungaji alisemaga sijafunga. Hivi wewe umefunga wewe? Kwa hiyo mapepo anakuwa na tayari kisha anajua kafunga. Mara jikoni anaanza kuchungulia. He? Vipi mbona unachungulia? Mimi nimefunga na mimi niachie jioni hichi. Mfungaji huyo. Kwenye majiko akisikia wa, alafu ngoja nikwambie kama hujamjua shetani. Unaweza ukawa kwenye maombi ndio siku ambayo umefunga, naona pale nyumbani ndio wanapika jogoo, bonge la jogoo. Ukiwa hujafunga ni dagaa. Sasa ni nini? Ni shetani. Kwa hiyo maskini yule anafunga, yani anasoma Biblia, yani inanukia jamani. Unaona mlango fika nini? Kwa hiyo mchana mna hivi mpika kuku, wakati anajua kabisa ni kuku. Na mimi mniachie. Lakini na wewe mama uniachie lile paja lile, yani anaenda kanyong'onyea vile habari ya kwenda tena kusoma Biblia iko, anaanza kuwaza jioni sikaribie, jioni siije, jioni ikifika jioni maskini anakurupuka kwenye masufuria. Huna Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuongoza kwamba wakati huu na dakika hii uko ndani ya magereza. Ukiwa na Roho Mtakatifu ataiondoa njaa. Ndugu yangu, utaingia kwenye ukamu sio kwa wa kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Bwana Yesu asifiwe sana.